Unataka na mimi nataka hivyo hivyo.
Na mimi hivyo.
Sio yeye, tunataka sote.
Ndio sote tunataka.
Na sisi tunataka fanya unachotaka kufanya.
Wewe ndio fanya unavyotaka kufanya.
Ndio nasema amua unavyotaka kuamua, mwanga mkubwa wewe.
Hebu nenda huko.
Usiambiwe.
Pumbavu, mwizi mkubwa wewe.
Chungu umeweka ya mama yako.
Amina. Hebu nenda huko na tamaa zako mwizi.
Kwani umesikia kuna mtu kakufuata wewe hapa? Ini?
Kwa sababu mimi sina time na wewe. Umegombana Salma, umeona hayatoshi unakuja unanifokea mimi.
Mie nigombana na Salma natafuta nini?
Utafute nini?
Umejishtukia.
Utafute nini kwani unavyogombana naye?
Umejishtukia. Ndio nakwambia umejishtukia.
Ninavyotaka na mimi hivyo ninataka.
Na tunataka vile vile.
Mwizi mkubwa wewe.
Mwizi weye.
Mwizi wewe umenibia gesi.
Umeatupa shoga yangu mwanga, umetuma mwanao jana mchana kaingia chumbani kwangu bangani uchi, umemtuma sijui akaeke nini.
Umeatupa mie. Una radhi. Tena kuingia. Kwani mimi ndio nilomtuma? Sasa kwa nini usinikabili?
Umemtuma mtoto.
Bao mimi sina muda huo na alafu na time na wewe.
Hivyo vipembe ulivyoviona kwamba mie nipo.
Wewe kama unataka kutembea na ndugu yako, wewe tembea naye kwa sababu yaani wewe kuto humo kumjadili mie tu.
Oh. Nani? Yule pale.
Mkiwa hamna kazi, kazi ndio hizo tu.
Ushaonekana vipembe vingapi? Huwezi kumjua mchawi kama wewe si mchawi.
Hata siku moja umeonekana asokutukana ni kama umekosa lana.
Ukimjua mchawi basi tunaanga wote. Utamjuaje mchawi kama wewe si mchawi?
Hebu nipishe mie. Una lolote?
Nimejua gesi, bado utaibiwa sa.
Na wewe nakwambia utafanyiwa saa.
Nani? Na mtafanya mtakwenda
Utafanyiwa saa wewe.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, hilo ni tukio linalohusishwa na imani za kishirikina ndani ya familia ya mawifi. Hebu shuhudia mkasa huu wa kusisimua jinsi tukio lilivyokuwa.
wewe umekuja na utatoka humu ndani na utatuacha.
Mimi humu ndani sitoki mpaka nitoe maulidi. Labda untilie hiyo sumu nilokuambia.
Uwekewi sumu na humu ndani utatoka.
Sitoki. Sasa hivi kunitoa.
Nakwambia hivi, humu ndani utatoka, humu ndani utatoka.
Hivi sasa hivi nitoe. Nakwambia hivi nitoe sasa hivi.
Wewe njoo na mambo yako hayo.
Wewe umekamilika na wewe mwanamke nitoe.
Nakueleza hivi, mimi nakufahamisha hivi, humu ndani wewe umekuja kwa mapana, utaondoka kwa wewe, utaondoka kama kipiritoni humu ndani.
Nakwambia hivi nitoe. Tizama uso ulivyomchupa.
Wewe wako umeuona, wako umeuona, domo utafikiri lango la pantoni.
Mnipishe. La.
Utakapoona kwako kuna waka, tambua kwa mwenzio kuna teketea. Mwanamke mmoja mkazi wa Kwalinato jirani na chuo cha Wakfia amelalamikia kitendo kilichofanyika katika sehemu yake ya kupikia chakula cha biashara, kuwekwa chungu chenye maandishi ya Kiarabu na kichupa kilichofikiwa katikati ya jifya hilo.
Hapa ni nyumbani kwetu, yani kwa mamangu, lakini bahati mbaya mama yetu ameshafariki. Mimi humu ndani nakaa na ndugu zangu wa kiume wawili, na hao ndugu zangu wameoa wake zao, mmoja ni huyu anayeongea na wa pili ni chumba hichi hapa. Ndugu zangu wanaume, kwa hiyo wameoa wake zao. Sasa kabla wao hawaja, wale ndugu zangu, uhai wa mamangu mimi ndo nimo humu ndani. Ina maana mpaka wanaoa wanakuja na wake zao, mimi niko nakaa humu ndani. Lakini kinachoendelea ni kwamba yani siku hadi siku hawa mawifi zangu pamoja na wale ndugu zangu ni watu ambao wanakuwa ni watu, kuna matukio ya aina mbalimbali ndani, kwani yani kutokuelewana, lakini kutokuelewana kwa sababu ambazo hazina msingi. Nyuma huko huyu alikuwa akiongea huyu, nilikuwa natengeneza kuku, akamchukua yule kuku akamrusha kwenye bati kwa kisa ambacho sijui yule alichukua tambara, sijui alikata, sijui alifutia kama hivyo. Siku ya pili tumekaa kaa, akamchukua yule kuku akamrusha. Hilo tukio la kwanza. Tukio la pili, nilikaa choo kilikuwa kimejaa humu ndani. Nikaja tukawa tunavutana na yule ndugu zangu wa kiume, jamani toeni pesa msafishe, lakini kila mmoja akawa hawataki. Tumekaa siku hiyo nikakuta kinyesi kimechukuliwa kwenye choo, nimewekewa kwenye bakuli kwenye mlango. Ushafahamu eh? Mimi nikatoka nikaenda kumwambia sheha. Nikamhadisia kwamba sheha, mbona mambo yanazidi, juzi nimefanywa hivi, sasa hivi nimechukuliwa kinyesi nimewekewa. Sheha akaniambia basi tutayazungumza. Bahati mbaya ilikuwa ni karibu na sikukuu, watu wakawa hawajapatikana. Tumekwenda sasa hivi mimi nimeanzisha biashara ya kulisha wafanyakazi katika site zile za Machina ambazo wanajenga. Kwa hiyo mimi wale wafanyakazi huwa wanachukua tenda pale ya kuwalisha. Kwa hiyo nimeanza kupika kidogo kidogo, bahati nzuri biashara imekuwa nzuri, chakula kimekuwa kingi sasa, napika chakula kingi. Sasa tukajadiliana na wafanyakazi wangu na ndugu zangu kwamba bora tupikie nje, tukipika trip moja ipikwe hiyo hiyo moja iwe imekwisha. Kwa hiyo tangu tumeanza nafikiri hii ni wiki ya pili naenda. Kwa hiyo sisi tumeanza kupika juzi kama siku ya 4 hivi. Tumeweka mafia kule nyuma, tukaa tunapika. Jana asubuhi tumerudi kwenye site kunywisha chai. Tunarudi tukakuta kwenye jifya lile ambalo ndo mmeliona kumemwagwa maji.
Tukaonyeshana, he jamani kumemwagwa maji, tukachukua mchanga tukaweka, tukaendelea kuwa tumepika. Tukachupeleka chakula kama kawaida. Sasa leo asubuhi msichana wangu huyu hapa katoka nyuma, atakufagia, sio atakufanya nini. Kufungua mlango wa nyuma ndo anakikuta hicho chungu. Alivyokuta chungu akaja kuniuliza, mama kule kumewekwa chungu, umekaeka nani? Nikamwambia chungu, hebu twende tukaona. Tukaenda tukaangalia, kweli kimefudikizwa chungu kwenye jifi ambalo napikia chakula. Lakini kipindi hicho ni saa 12 asubuhi, sisi tunakimbilia wapi? Tunakimbilia zetu kwenye kazi site yetu ambayo tunalisha asubuhi chai. Nikamwambia hebu achana nacho kwanza, tushughulikia tukirudi. Tulivyorudi mimi nikampigia, tuna mtu wetu sio anafanyia dua, yuko Mombasa, hapa hapa Zanzibar. Nikampigia yule jamaa ambaye yeye ametuunganishia huyo shehe. Akanipa namba zake, nikamhadisia yule shehe wangu, akanambia Sofia, sikilize, kile chungu kimefudikizwa au kiko hivi? Nikamwambia chungu kimefudikizwa. Akanambia hebu ukifika tafuta kitu kifunue, lakini kuna maneno akanifahamisha ya kusema, muombe Mwenyezi Mungu sana, na muombe Mwenyezi Mungu akutangulie, na Mwenyezi Mungu akubainishie kama kuna mbaya ambaye anakufanyia haya. Halafu kanambia usikamate kwa mkono. Nikachukua fagio hilo la jiti la ufagio, nikawa nimesimama hivi na kifunua. Sikutegemea kama katikati ya lile jifya kuna kitu chingine ambacho kimewekwa zaidi ya kile chungu. Baada ya pale nafunua. Wakati nafunua, sema ukweli nimeshtuka, kwa sababu sio kitu cha kawaida. Ndo nakuta kichupa kimezikwa katikati ya lili yale mafia matatu, katikati yake ndo nakuta kichupa. Basi mimi nimemwomba Mwenyezi Mungu sana, kwa kweli hakuna jinsi ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu peke yake. Muomba Mwenyezi Mungu kama kuna mbaya wote ama kuna baya lolote, Mwenyezi Mungu nibainishie. Ushafahamu? Mwenyezi Mungu nibainishie, kwa sababu sina hujamfanyia mtu baya, natafuta pesa kwa nguvu zangu mwenyewe. Ushafahamu? Kwa hiyo nikapiga bismillah, mimi nikafunua kile chungu, kile chupa. Sasa huyu wakati nafunua alikuwa ndo anachukua kwa moving. Simu yake hiyo hiyo anachukua, na ndugu zangu hao wote wapo wanachukua kwa moving. Sasa huyu unajua kila mtu na kichwa chake, huyu ndo akapandisha pale pale akaanguka. Ushafahamu? Alivyoanguka akatoka ndugu yangu ambaye ndo mume wa huyu anopiga kelele hapa. Huyo ndugu yangu ni kutoka mimi ndo yeye, mama yetu huyu mmoja humu ni mwetu. Akaanza, oh, we mwenyewe mwanga, ushafahamu eh? Sikuelewa, nikasema Mwenyezi Mungu nibainishie, na ninaamini Mwenyezi Mungu kanibainishia, kwa sababu ndugu yangu mimi kuniambia we mwenyewe humu ndani unatembea uchi, ndio kwanza nimemsikia leo. Hajawahi kuniambia dada, mbona unatembea huna nguo? Nikasema Mwenyezi Mungu umenibainishia na nizidi kunibainishia.
Dada wa kazi ambaye ndiye aliyeshuhudia tukio hilo na baadaye kuanguka na kupoteza fahamu, pamoja na jirani wanaelezea namna ilivyokuwa.
Tumeamka zetu asubuhi, tumefanya maandalizi ya kuelekea kazini. Baada ya hapo nikatoka nje, kuna kitu nilienda kuchukua kule nje kule. Baada ya kufika nikaamua nifungue mlango wa uani. Baada ya kufungua mlango wa uani nikaenda pale kwenye jiko tunapopikiaga mchana, nikakuta chungu kimefunikwa. Baada ya kufunikwa nikamwita mama, mama akaja akaangalia, ila tulikuwa tuna haraka tena maandalizi ya biashara, tukaondoka kwenye biashara. Baada ya kurudi mama akasema twende tukaangalie kama vipi tupike. Baada ya kwenda kuangalia tukakuta kitu, yani baada ya kufunua tukakuta kitu tena kimefukiwa.
Ndio tumetoka nje, ndio tumezidi kuangalia hapo, kuwaita watu majirani tena, tumeita watu kuja kuangalia hivyo chungu na kichupa hicho kimefukiwa. Na hapa hapa watu wa mtaani humo humo ndani, hakuna mtu wa mbali kutokea, sio rahisi, wa humo humo ndani, humo humo ndani.
Kwa nini unahisi ni watu wa humo humo ndani? Kwa nini unahisi ni watu wa ndani na sio wa nje?
Kwa vitendo humo kila siku balaa humo, asubuhi balaa, ukija tena asubuhi balaa. Sababu mimi nashuhudia, naona nikija hapa asubuhi kuja huku kwa shogangu Dasopi, naona kila siku balaa hazishi, mpaka nasema Sofia, hebu mshukuru Mwenyezi Mungu.
KTV haikuishia hapo, ilimtafuta sheha wa shehia ya Kwale Nato, naye kwa upande wake alizungumzia kwa namna hii.
Kiukweli tukio lile ambalo limejitokeza leo pale ni tukio ambalo kibinadamu halipendezi, ila naikumbuka nyumba ile kitambo ilikuwa na matatizo baina ya familia moja na nyingine, ambao wote wanaishi ndani ya nyumba moja, ni wote ni familia hiyo.
Moja. Ila tu kuna ugomvi wao ambao wa kidugu ambao uko kitambo. Kamati yangu ishawaita karibu mara tatu kuwasuluhisha, lakini still kila tunapojaribu kuwasuluhisha bado ugomvi unakuwa unaendelea. Lakini ugomvi ule sasa, badala ya kuwa wanazungumza kwa maneno, ikawa sasa wanataka kuingiliana mwilini, ukaanza ugomvi, kitu ambacho sisi mambo ya ugomvi huwa tunapeleka sehemu husika ya sheria. Tumepeleka polisi, kwa hiyo kesi yao ikawa iko polisi. Sasa leo asubuhi nimepigwa simu na mjumbe wangu kwamba kuna tukio la kiajabu ajabu lipo katika sheria. Mimi nikabidi nisogee pale na nimeyaona yale ambayo nilikuwa nimeyaona, ila tu siwezi nikajua ni nani ambayo mtendaji wa mambo yale direct, kwa sababu yako nje na hakuna mtu ambaye alishuhudia nani anatenda. Ndio maana mpaka sasa hivi bado sisi tunatafiti, mimi na kamati yangu, ili kuona nani aliyetenda yale, kwa sababu hayapendezi. Huko nyuma niliwahi kusikia tu kwamba alitupwa kuku juu ya paa, nao tukawaita tukawasuluhisha, lakini kama nilivyozungumza mwanzo kwamba nyumba hiyo ugomvi wao huwa kila siku hauishi, ukimaliza huu unachimbuka mwingine, ukimaliza huu. Sasa nimeona kwamba yale mambo labda pengine inawezekana pengine ya kutengeneza au mambo ambayo yuko mtu ambaye anatenda yale kwa kutisha tu, siwezi kujua. Mpaka sasa hivi hapa mimi niko dilema, siwezi kuelewa nini kinachoendelea katika.
Umeonekana pembe zote. Ukiona hivyo wote basi we mwanga.
Nakwambia vipi mwanga wewe, ushanifahamu tatizo lako kujiamini.
Utamjuaje mwanga bila kujua wewe kama mwanga?
Mwenye kukuwekea hakai vile, wewe utabaki hivyo hivyo kuzani na kushuku. Kwa sababu humu ndani sote hatufahamiani, ndio maana kila mmoja unakaa unamshuku.
Na usingemtuma mtoto wako akaingia bandani uchi.
Sikiliza, hapo ulipomuona uchi, si ndo nasema mimi ndo mmemtuma?
Si ndio alivyosema kwamba umemtuma?
Sasa kwa nini hukunita?
Nikuitie nini? Na nishakujua kwamba ala wewe ndo mtumaji, na leo ndo tumeona ushahidi.
Ah, kwa nini hukunita? Sikiliza, wewe huna uhakika.
Utasemaje sina uhakika na vitu havitaki tochi?
Si wataalamu hapo sinenda au? Si ndo ulivyoambiwa mie?
Havitaki tochi hivyo. Havitaki tochi vitu.
Ah, unazani tu.
Ndio ninakwambia hivi, njoo kwa mapana.
Nakwambia hivi, wewe fanya hivyo unavyotaka kufanya.
Mosi.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, toa maoni yako kuhusiana na tukio hili. Usisahau kulike na kusubscribe KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.